Hasara ya kupoteza uaminifu. Kama ukiaminiwa, hebu aminika. Kijana mmoja wa kiume alikuwa akifanya vizuri zaidi kuliko wengine katika masomo yake darasani. Suala hilo lilisababisha aheshimiwe na kila mtu na kupendwa pale shuleni. Vilevile likamfanya apewe kipaumbele katika mambo mengi, ikiwemo kutoa ushauri kwa wanafunzi wengine na hata kwa walimu pia wakishauriana. Sio hivyo tu, kijana yule alikuwa akimcha Mungu, na hilo pia likainua hadhi yake na watu wakamheshimu kama mtumishi wa Mungu. Katika darasa alilokuwa akisoma huyu kijana, binti mmoja alimkubali sana yule kijana, na kila wakati alikwenda kwake kwa lengo moja tu la kupata msaada wa kimasomo, wala sio vinginevyo. Yule kijana alimsaidia yule dada na pia akamshauri na maisha yakaendelea. Siku moja yule kaka alimweleza yule dada jambo lililomshangaza na ambalo kamwe huyu dada hakuwahi kutegemea kwamba angesikia kutoka kwa yule kaka. Yule kaka alimtaka yule dada kwa mahusiano ya ngono. Yule dada akafadhaika, akamdharau yule kaka kabisa. Mtu niliyemtegemea nisaidie ndio leo anataka kuniharibia maisha yangu kabisa. Dada alishangaa sana na kujiuliza. Sasa kilichofuatia ni kwamba akaliweka lile jambo wazi pale walipokuwa. Kila mtu aliyemuona yule kaka akamdharau kabisa. Kila mahali alipopita yule kaka alisemwa na watu walimdharau. Mwisho akaanza kufeli darasani kwa fedhea anayoipata. Hakika kila uamuzi unaouamua kuutamka au kuufanya utaleta matokeo. Maisha hayana hakikisho. Hakuna hakikisho la usalama au nafasi ya pili baada ya uamuzi mbaya tulioufanya. Hakuna hakikisho juu ya uamuzi mbaya tunaoweza kuufanya ama neno tunaloweza kulitamka. Ni lazima kila tunachokipanda kitaleta matokeo. Tunavuna tulichopanda. Japokuwa dhambi inashawishi, inavutia na kudanganya kuwa inayo manufaa, Mungu ameikataa. Hatupaswi kuifanya wala kuiridhia kwa gharama yoyote. Mwisho wa yote, uzoefu wa wenye dhambi na wote waliofanya dhambi unaonyesha kuwa dhambi haina faida yoyote zaidi ya kuleta hasara na aibu. Dhambi haina faida yoyote zaidi ya kuleta hasara na aibu. Lazima tuelewe kuwa uwezo wowote, karama yoyote ama chochote tulichopewa hakitupi dhamana ya sisi kukitumia kuwanyanyasa wengine ama kuwaonea. Ni wajibu pekee kinatupatia, naam, na huo ni wajibu wa kumuinua mwanadamu na kumtukuza Mungu. Uwezo, hadhi, cheo, kazi, nguvu, mali na wema tulionao ni dhamana tu. Kutumika au kuvitumia kinyume na makusudi ya Mungu ni kumwasi Mungu, na huko ni kutenda dhambi. Na kwa sababu tu tumeiridhia dhambi, pengine kwa kushinikizwa au vinginevyo, au kwa hiari yetu wenyewe, dhambi haitatuacha salama. Itaacha majuto, italeta maumivu, itatuondoa kwenye utumishi, itatupunguzia ufanisi kazini, italeta giza na mwisho itatushusha kaburini, na ikiwezekana itatukosesha uzima wa milele. Neema ya Mungu inahitajika sana ili kuishinda dhambi. Tukiweka nia ya kuishinda dhambi na tukishirikiana na nguvu ya Mungu, tutaishinda dhambi. Kwa kuwa Yesu alishinda, nasi pia tunashinda. Tunahitaji Mungu atuumbie mioyo mipya, mioyo isiyotenda dhambi na kutujengea uadui juu ya dhambi. Ni Yesu pekee anakuwa msaada kwetu tunapolia, ole wangu mimi maskini, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Yesu anabaki kuwa msaada.
Ni lazima tuutumie utashi wetu vizuri maisha, kwa sababu hayana hakikisho. Tunapaswa kuutumia utashi wetu vizuri, huku tukiomba msaada na nguvu kutoka kwa Mungu juu ya kuishinda dhambi. Mwenye maamuzi ya mwisho juu ya sisi kutenda dhambi, kumbuka, sio shetani, wazazi, mwalimu, rafiki na kadhalika. Ni mimi mwenyewe na ni wewe mwenyewe. Hata kama ashinikize vipi, sio yeye wala yule, ni sisi wenyewe. Hivyo Mungu atusaidie tuishinde dhambi. Kwa nini? Dhambi ni mbaya na mwisho inaleta kupotea, inaleta mauti. Katika kuiridhia dhambi hakuna hakikisho la ulinzi wala ushindi kutoka kwa Mungu. Dhambi ni ya kuikimbia tu na kuiogopa kama hatari. Chukizo la Bwana ni juu ya dhambi. Dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Dhambi inatuondolea baraka za Mungu pia. Hata hivyo, Yesu bado anatoa msamaha kwa wale waliotenda dhambi. Yeye huichukia dhambi, ila anawapenda wa dhambi. Tukimkimbilia atatusamehe na atatupatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yohana anaandika akisema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu akubariki.